Maduhuli yaliyokusanywa kwenye sekta ya madini kwa mwaka 2015 2016, mwaka mzima ilikuwa ni shilingi bilioni 162 kwa mwaka mzima. Yaani makusanyo yote ya maduhuli kwenye sekta ya madini tulikuwa tunaingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 162 kwa mwaka 2015 2016. Mwaka 2017 tulifanya marekebisho ya sheria ambayo yalipelekea uanzishwaji wa masoko ya madini na vituo vya ununuzi wa madini na tukaziba mianya ya utoroshaji wa madini. Hivi sasa makusanyo yatokanayo na sekta ya madini ambayo yanaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali yanaongezeka mwaka hadi mwaka. Mwaka wa fedha uliopita sekta ya madini iliwekewa lengo la kukusanya shilingi trilioni 1 kuingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali, trilioni 1. Tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2025 sekta ya madini imeingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu ya Tanzania, kwa mara ya kwanza imeingiza shilingi trilioni 1.7 sawa na asilimia 113 ya lengo lililowekwa. Hii ni kazi aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya muda mfupi wa uongozi wake.
Serikali ya Tanzania kupitia ofisi ya msajili wa hazina na kampuni ya Perseus Mining Limited zimesaini rasmi mkataba wa nyongeza wa umiliki wa hisa katika mradi wa dhahabu wa Nyanzaga, hatua inayochukuliwa kuwa ni kiungo muhimu cha ukuaji wa uchumi na ustawi wa wananchi. Mkataba huo uliosainiwa Agasti 20 mwaka 2025 katika hafla iliyofanyika katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza umeongeza umiliki wa serikali kupitia OMH kutoka asilimia 16 hadi 20 katika kampuni ya ubia ya Sotta Mining Corporation Limited ambayo inasimamia utekelezaji wa mradi mkubwa wa dhahabu unaotekelezwa kwa ushirikiano wa Perseus na serikali. Mkataba huo ulisainiwa na msajili wa hazina Bwana Nehemia Mchechu na mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Hamza Johari kwa upande wa Tanzania na mkurugenzi wa kampuni ya Perseus Bi Lee Anne de Bruin mbele ya waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde. Bwana Mchechu amesema kuwa nyongeza ya hisa inaashiria dhamira ya serikali ya kuhakikisha sekta ya madini inawanufaisha Watanzania kwa njia endelevu na ya uwajibikaji.
Tunachoenda kukipata kama hisa za serikali tu, ni vizuri tukajua hiyo asilimia 20 inaenda kutupa nini. Hisa za serikali tu, gawio la serikali tunatarajiwa litakuwa zaidi ya shilingi bilioni 400 katika kipindi cha mradi, na tunazungumzia miaka 11 kama haitaongezeka. Na hiyo maana yake hujazungumza kodi zingine na makato mengine ambayo serikali inapaswa iyapate. Hiki kitendo kinachofanyika leo kinaenda sasa kusaidia kusukuma mbele uwekezaji ambao unafanyika. Lengo la uwekezaji huu ni kuhakikisha kwamba uzalishaji unaanza kutoa dhahabu ya mwanzo robo ya mwanzo ya mwaka ujao. Kwa hiyo tunahesabu ni miezi michache ambapo tutaenda kupata matokeo ya uzalishaji. Mradi huu utakuwa ni kati ya miradi mikubwa Tanzania ya dhahabu, lakini kwa faida ni mradi ambao utakuwa unatengeneza faida nzuri sana kwa nchi hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, lakini tunashukuru jinsi ambavyo mmelisimamia na kuhakikisha kwamba maslahi ya taifa yanakuwa imara.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Waziri wa Madini aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo alieleza kuwa mkataba huo ni hatua muhimu ya kuimarisha ushirikiano wa serikali na kampuni binafsi katika sekta ya madini.
Taarifa ya awali ya utafiti inaonyesha ya kwamba maisha ya mgodi huu yatakuwa ni miaka 12 mpaka 15. Tafiti zinaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, mtakuwa na mafanikio na manufaa ya mradi huu kwa muda huu wote ambao nimeutamka hapo. Lakini pia kazi zimeendelea kufanyika. Nafahamu kuhusu ujenzi wa nyumba 262 za wale walioguswa na mradi, na tayari nyumba 129 zimekamilika.
Na tunayo idadi kubwa ya wananchi ambao wameshahamia katika nyumba hizo. Naomba nitoe maelekezo ya kuitaka kampuni ya Sotta Mining kuhakikisha kama ambavyo mlisema tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2025 zoezi hili liwe limekamilika, wananchi wote wanaopisha mradi waweze kukabidhiwa nyumba zao ili waendelee na maisha yao.
Aidha, Waziri Mavunde alibainisha kuwa zaidi ya shilingi trilioni 1 za Kitanzania zinatarajiwa kuwekezwa kwenye mradi huo na kwamba serikali itaendelea kusimamia utekelezaji wake kwa karibu kuhakikisha wananchi wanapata fursa za ajira, ushiriki wa wananchi kupitia huduma na bidhaa na mapato makubwa kupitia kodi na gawio la hisa.
Zaidi ya shilingi trilioni 1 inakwenda kuwekezwa hapa Sengerema. Ningekuwa na uwezo wa kufahamu urefu wa 10,000 moja ukiipima, wananchi wa Sengerema wangenielewa. Ukizipanga hizo moja moja, trilioni 1 zinatoka hapa kwenda wapi? Lakini ndo fedha ambayo inakuja kuwekezwa hapa na kampuni ya Perseus.
Kwanza, kama tulivyosikia, mwekezaji anaenda kuwekeza, lakini sio pesa anayoenda kukopa benki, ni pesa anayoitoa katika akiba yake. Maana yake ungekuwa na mwekezaji anayeenda kukopa pesa benki, hata serikali tungechelewa kwenda kupata faida zetu. Mwekezaji huyu pesa anayowekeza hata tuchaji, ni interest free, hata recover, lakini ni interest free, haina riba, ni riba zero. Kwa hiyo ni vizuri hilo nalo nikaliweka ili tuweze kuliona, na ndio maana ana nguvu ya kusema naenda kuanza kuzalisha kota ya kwanza, manake mwezi wa kwanza ujao. Lakini faida ya mradi huu na miradi mingine ya namna hii ni kwamba inasaidia kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Inaimarisha uchumi wa nchi yetu kwa sababu inaleta ustahimilivu hata wa fedha yetu ya Kitanzania. Ili pesa yako iwe na nguvu, lazima uwe na uwezo wa kuexport. Dhahabu ndicho kitu ambacho na madini unachokiexport kwa haraka sana. Na katikati hapa kulipokuwa na mnyukano wa uchumi wa dunia, kilichotusaidia sisi pia ni madini. Kwa la kwanza ni kwamba tunavyoendelea hivi, maanake hata uchumi na uimara wa shilingi yetu unazidi kuwa mkubwa.
Naamini italeta manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Sengerema, wananchi wa mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo niwashukuruni sana Perseus kwa kuamua kuchagua Tanzania kuja kuwekeza Tanzania. Tunategemea kupata ajira za kutosha kupitia mradi huu, lakini ushiriki wa Tanzania kwenye kutoa huduma na uuzaji wa bidhaa mbalimbali. Na bahati nzuri, ndugu zangu wa Igalula, mtakumbuka nilikuja mwenyewe hapa tukafanya mkutano wa hadhara wa wananchi tukiwa na aliyekuwa mbunge wenu ndugu yangu Tabasamu. Tulizungumza hapa na kukubaliana kwamba wenzetu wa kampuni waje watoe elimu namna ya kusaidia vikundi vya akina mama, vijana, watu wenye ulemavu na wazee pia kuweza kushiriki kwenye fursa hii kubwa. Bahati nzuri mlipata nafasi hiyo, mlipata elimu, limebaki jambo moja sasa la utekelezaji, na nitake kuahidi ya kwamba kama wizara tutasimamia kuhakikisha ushirikishwaji wa wazawa unakuwa wa asilimia kubwa na mnanufaika na mradi mkubwa ambao upo katika eneo lenu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Perseus, Billy Anne de Bruin, alishukuru serikali ya Tanzania kwa kufanikisha mazungumzo hayo na kusaini mkataba huo wa nyongeza unaowezesha kuanza uzalishaji mwanzoni mwa mwaka 2027.
I would like to thank the government of Tanzania on behalf of Perseus, Nyanzaga Mining and Sotta Mining for the immense support over the last 15 months, enabling us all to be here today to mark the signing of the addendums of the Framework Agreement, the Shareholders Agreement and the MEM-ARTS, which were originally signed in 13th of December 2021. These agreements will govern the development and operation of the Nyanzaga Gold Project over its life of mine. The Nyanzaga Gold Project is the largest gold project to be developed in Tanzania in the last 18 years. Perseus Mining Limited, who are listed on the Australian Stock Exchange and the Toronto Stock Exchange, will fund from Australia The construction and development of the project via an interest-free development loan of around $520 million US. Perseus will also look to invest in further exploration to increase the life of mine of Nyanzaga beyond its current 11-year life of mine. On behalf of the board, including the CEO, Jeff Quartermaine, and the Nyanzaga and Sotta board, I would like to thank our joint venture partner, the Government of Tanzania, led by Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, who have assisted us to reach this critical milestone. We hope it will be a partnership that is strong and that produces benefits for all of Tanzania and the many international investors who are backing Perseus to make this project a reality. Mungu ibariki Tanzania.
Mimi naitwa Adam Ali Kondangoma. Nachopenda kusema mgodi umetunufaisha kwa kupata ajira, vijana wetu wako mgodini, na vile vile kwa wafanya biashara, kwa sababu kuna ongezeko la watu wengi sasa hivi. Kuna maradhi, magesti, kuna umantilie, maduka, pamoja na fursa ambazo imepatikana hapa. Kuna vijana wapo huku ambao walikuwa nao ujuzi wote, wengine wanakuja kupata ujuzi kwa kupitia mgodi huu. Spidi imekuwa imeongezeka sasa hivi la uwezeshaji wa zile nyumba za wale ambao walikuwa wameopisha mgodi inakwenda vizuri. Kwa hiyo nadhani mpaka mwezi ujao wa 9 mpaka wa 10 watakuwa tayari wote wameshakamilika, wamekabidhiwa nyumba zao.
Melesiana John Mabirika, mkazi wa Nyabila. Endapo mgodi huu utafunguliwa, tutapata manufaa. Cha kwanza tunaomba nishati, maji, umeme. Vile vile changamoto tunaomba tusaidiwe kama lami, barabara lile linakuwa na vumbi sana. Sisi wakazi wa Nyabila pale tunaathirika na hilo vumbi kuhusu changamoto kama hizo. Pili, tunaomba manufaa shule yetu ya Nyabila iendelee kuboreshwa vizuri ili watoto wapate elimu kuhusu maendeleo ya baadaye. Chingine tuna changamoto za kuhusu ajira. Tunaomba tuendelee kufanikiwa kupata ajira kama wakazi wa Nyabila, pia na Sota na Ngoma ambao wameguswa na mgodi.
Naitwa Kubingwa Simon Shingisha, ni mkazi wa Sengerema. Kwangu mimi naona mgodi utafungua fursa nyingi, lakini pendekezo langu kubwa katika serikali ni kwamba wakazi wapewe kipaumbele, lakini pia kipaumbele hicho kikatoe manufaa. Tuzingatie kwamba vijana wengi wamesoma, wamejiendeleza, wamefanya kila kitu, mashuleni tumesoma, lakini changamoto inakuja kwamba wanaenda kufanyia wapi? Fursa hii kupitia huu mgodi, watu wamesoma metallurgy, wamesoma vitu vingi kuhusiana na madini, basi wakapewe nafasi ili waweze kuonyesha huo ubora, kwa sababu wataalamu ni wa ndani, basi waweze kufanyaje wakafanikiwe. Lakini pia tunaomba kwamba kwa wakazi walioondolewa katika ile eneo waweze kupewa vitu vyao kwa stahiki, ili waweze kujikimu katika maisha yao ya kila siku, kwa sababu wameacha rasilimali nyingi, walikuwa na maeneo, lakini pia walikuwa na mifugo. Kupitia huu mradi usiwe kwamba kwao ni kikwazo, bali ikawa ni fursa nyingine katika kuwapa makazi bora, waweze wakapata maji na kila kitu ambacho wanakihitaji katika maisha ya kila siku. Asante sana.